Kampuni ya Ikale Waste Recycling Material yenye makao yake Ubungo External jijini Dar es Salaam inayojihusisha na uzalishaji wa viriba aina zote vinavyotumika kuatikia miche kama vile miche ya parachichi, paina, kahawa na miche ya mlingoti. Viriba hivi vinatengenezwa kuanzia inchi 2 mpaka inchi 12. Kampuni hii inatengeneza liners material zitumikazo hospitalini, mifuko ya taka aina zote, nailoni shiti zitumikazo kujengea mabwawa ya samaki, kujengea barabara, kumiminia jamvi. Pia inatengeneza Macintosh zitumikazo hospitalini na katika kilimo cha strawberry, lakini pia inatengeneza polythene sheet zitumikazo kufungashia maji pamoja na vifungashio vya mtihani. Kampuni inatengeneza mbao za plastic zitumikazo kutengenezea madawati pamoja na kupaulia nyumba. Mbao hizi ni imara, haziwezi kuliwa na mchwa. Tunazalisha nguzo za plastiki kwa ajili ya kujengea greenhouse pamoja na sign road, yani alama za barabarani. Pamoja na hayo, inazalisha fito za plastiki kwa wakulima wa nyanya na mikoko kule Zanzibar, wako Njombe, lakini pia wanasambaza mikoa yote Tanzania. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0742 411 140 au simu namba 0715 52 91 80 au simu namba 0621 09 56 36. Nyote mnakaribishwa. Wito huu umetolewa na mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka wakati akizungumza kwenye mkutano wa hadhara ulioratibiwa na mkuu wa mkoa huo uliofanyika katika halmashauri ya mji wa Makambako kufuatia taharuki iliyoibuka hivi karibuni mjini humo kabla ya kudhibitiwa na vyombo vya ulinzi na usalama.
Naomba nitumie nafasi hii kuwatoa hofu watu wa Makambako, na kupitia watu wa Makambako niwatoe hofu watu wa mkoa wa Njombe. Fanyeni biashara kama ambavyo tulifanya biashara wakati wote. Ninyi ni mashahidi. Niliwaambia kabla ya uchaguzi, pigeni kura, si mkoa tuna biashara, fanya biashara yako. Yametokea yaliyotokea, baadhi ya watu wakasimamisha biashara zao. Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo na sisi kwenye mkoa tumeyatekeleza. Biashara zote zimerejea kama kawaida. Fanyeni biashara zenu vizuri. Lakini ukimtilia mtu shaka, usidhani anaikomoa serikali. Sema kuna mtu hapa, kuna mazungumzo tumeona hayana afya.
Aidha, mkuu huyo wa mkoa wa Njombe amevipongeza vyombo vya ulinzi kwa kudhibiti fujo zilizojitokeza katika mji huo wa kibiashara ndani ya mkoa wa Njombe.
Hakuna hisia ambayo sisi tuliipuuza toka maneno yalipoanza kuzungumzwa mitandaoni, toka maneno yalipoanza kuzungumzwa kwa maandishi, kwa watu kujirekodi na kwa kila aina ya hisia. Maana ni vizuri watu wakalifahamu. Tulikaa wakuu wa wilaya wote wa mkoa wa Njombe, tukakaa na vyombo vyote vya mkoa huu, jeshi la polisi, usalama wa taifa, jeshi la wananchi, magereza, zimamoto, TAKUKURU. Tukawaambia tunaenda kwenye tukio la uchaguzi, lakini maneno yanazungumzwa mengi. Kazi ya kwanza sisi kama serikali tulinde uhai wa watu wetu.
Katika mkutano huo wa hadhara, hisia mbalimbali za wananchi kulaani matukio ya uvunjifu wa amani yamepelekea Mtaka pamoja na viongozi mbalimbali kutokwa na machozi, huku pia wananchi akiwemo Oraf Mhema wakitoa wito wa amani katika mkoa wa Njombe na taifa kwa ujumla.
Yalitokea kwa ajili ya uchaguzi, lakini ni mambo ambayo yapo, ni mambo ambayo tunaishi nayo. Tukisema tuyapuze yatakuja kutusumbua tena, lakini tukijikita kwenye 4R 4 za Mheshimiwa Rais, tukaweka misingi, tukaweka namna gani tunaweka mikakati ya kuzitekeleza, litatusaidia kuondokana na haya matatizo.
Tutahubiri amani, amani kama haki ambayo ndio inayokwenda kuzaa amani ambayo ni haki, hatuwezi. Lakini tukianza kuhubiri pia neno haki, watu watende kwa haki, wafanye kwa haki, biashara zetu tufanye kwa haki, tusidhulumiane.
Tunahitaji kuiona Tanzania yenye amani, yenye haki. Huwezi ukazungumza amani bila kuzungumza haki. Leo ndugu zetu Dar es Salaam wamekufa, lakini msingi mkubwa wa kufuatilia ni madai ya haki. Tutaendelea kuidai haki.
Mungu hapendezwi na taifa letu pia linalia. Haijalishi ilipita mitutu, ilipita Kitu chochote cha kudhuru watoto wetu. Hata waliowadhuru leo wanaona amani hawana.